Mbunge wa zamani wa Baringo Central Sammy Mwaita leo Jumatatu amefikishwa katika mahakama ya Milimani akikabiliwa na mashtaka mbalimbali yanayohusu unyakuzi wa ardhi yenye thamani ya shilingi milioni 150. Mwaita ambaye wakati mmoja alihudumu kama kamishna wa ardhi alikamatwa katika eneo la Kilimani jijini Nairobi jana Jumapili na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI. Mwaita alishtakiwa kwa kutengeneza hati miliki mbili za ardhi kinyume na sheria kwa lengo la kuwalaghai wamiliki halisi wa vipande hivyo viwili vya ardhi. Upande wa mashtaka uliambia mahakama kwamba Mwaita na mshtakiwa mwenza Brian Kiptoo Kiplagat walikula njama Machi 30 mwaka 2001 au kabla ya tarehe hiyo kutengeneza nyaraka kwa ajili ya hati miliki kuu yenye nambari ya usajili 209 kwa 9968 IR kwa nambari 85847 bila mamlaka ya kisheria. Nyaraka hizo za kugushi zilinuiwa kumlaghai Rose Njoki King'au anayemiliki ardhi ambayo imeainishwa kama kipande cha ardhi nambari A. Upande wa mashtaka pia ulifichua kuwa Mwaita wakati akihudumu katika ofisi ya umma alisajili kinyume cha sheria kipande hicho cha ardhi pamoja na kipande kilichotambuliwa kama B bila idhini au ufahamu wa wamiliki wake Rose Njoki King'au na Misugu wa Gadharia. Kitendo hicho kimetajwa na upande wa mashtaka kuwa matumizi mabaya ya mamlaka. Mbali na mashtaka ya ulaghai, Mwaita pia alikabiliwa na mashtaka mengine kadhaa ikiwa ni pamoja na kupanga na kutekeleza uhalifu, kubuni stakabadhi bila idhini, utumizi mbaya wa mamlaka na kutoa habari za kupotosha kwa afisa wa umma. Kiplagat ambaye ni mshtakiwa mwenza wa Mwaita hakufika mahakamani kukiri mashtaka na kumchochea hakimu mkuu mwandamizi anayesikiliza kesi dhidi yao Benmark Ekhubi kumtaka kufika mahakamani kesho Jumanne. Mwaita alikanusha mashtaka dhidi yake na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 au dhamana mbadala ya pesa hizo taslimu.